Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wanachama wa Young Africans na
Wenyewe wanamuita mzee aliyefungua kesi dhidi ya uongozi wa Young Africans.
ambao uko madarakani kwa hivi sasa.
Ya huyu bwana ni kaka yangu Juma Ali Magoma.
Anaitwa nani? Kumbe ni kaka yako
Yes, namfahamu kwa miaka 28 sasa.
Ndio mimi sasa.
iliyopita miaka 28.
Yes, ndio mara ya kwanza kukutana naye. Juma Ali Magoma, habari za asubuhi?
Bwana, mimi si jambo, habari za studio.
Salama kabisa. Sasa taarifa ambazo zimetoka jana zinaeleza kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao wamefungua kesi dhidi ya uongozi wa Young Africans, lakini pia umefanikiwa kushinda kesi hiyo.
Ndio.
Lakini hebu tueleze msingi wa wewe kufungua kesi hiyo dhidi ya uongozi wa Young Africans ambao kwa mujibu wa taratibu na mkutano mkuu kwamba wamefanya mabadiliko ya katiba na katiba hiyo kupelekwa serikalini na kupitishwa pia na TFF na BMT na maeneo mengine ya kisheria. Kwa nini uliamua kufungua kesi dhidi ya uongozi wa Young Africans?
Unazungumza na mimi tukiwa live, si ndio bwana?
Ndio, tuko live.
Sasa ninachokihitaji nizungumze kitu ambacho kipo katika moyo wangu mimi mwenyewe Yanga Afrika.
Ndio. Ndio.
Mimi kwanza sikubaliani na mabadiliko yale ya katiba.
Ndio.
Huo ni ukweli. Kwa sababu nimegundua kwenye katiba inawatenga wanachama.
Ndio.
Kwa namna ipi?
Huwezi leo kuidhinisha kwamba mkutano wa matawi ndio huo mkutano mkuu wa wanachama, huku ukidai katika sera kwamba tunataka wanachama wawe wengi wa Yanga Afrika, na ili tawi liwe kamili, limekamilika, liwe na wanachama 100. Katika wanachama 100 unachukua watano kwamba hawa ndio wenye haki kikatiba. Ina maana wale watano wanagombea uongozi, wanachagua, wanashiriki kwenye mikutano. Hawa 95 ni wanachama unawaita, lakini hawa hawana haki. Ni vichekesho kwa mtu asiyejua, basi atabaki kuto kujua. Lakini kwa mimi ninayefahamu ni kwamba hawa 95 sio wanachama, ushawafukuza wanachama. Sasa hii Yanga ya nani? Yanga ya wananchi kweli? Wananchi wenyewe ndio hawa. Huwezi kubagua mwanachama huyu bora, huyu sio bora, haiwezekani. Na miaka 35 ndani ya Yanga Afrika kuwa mwanachama, miaka 35. From nowhere, hujulikani wapi ulipotoka, unakuja tu wewe, kaa nje ushiriki katika mkutano. Sikubaliani nao ile katiba, ila ili swala linalo trade kwenye mitandao hilo mimi silitambui.
Lakini Juma kwamba hutambui juu ya hukumu ambayo imetolewa na mahakama ya Kisutu.
Nasemaje?
Ndio.
Hilo linalo trade katika mitandao kwamba mimi nimewaondoa viongozi, sawa bwana, kupitia mahakama, sawa bwana.
Ndio. Ndio.
Swala hilo kama mimi nimewaondoa, mimi ndo natakiwa niwe saved kwa save wale. Wale wameseviwa na nani? Hebu atafute huyu mtu ambaye aliwasave pale. Hebu waulizeni wale viongozi Magoma na court server wake walikuja kukusevuni nyinyi?
Hapana, hizi ni
Hizi habari zimetoka wapi?
zinaandikwa kwenye baadhi pia ya vyombo vya habari ambavyo vipo mtandaoni, lakini pia nakala.
Basi si kweli.
Kwa hiyo hili jambo si kweli juu ya wewe kwenda
Si kweli. Wamepata wapi hiyo nakala? Wamepata wapi nakala? Nakala umepata wapi? Kama ni kesi nimeshinda mimi na makaratasi ninao mimi, wao nakala wamepata wapi?
Lakini Juma,
Kesi aliyoshinda yeye ni ipi?
Naam.
kesi ulioshinda ni ipi? Kesi ulioshinda ni ipi?
Nimechukulia mfano, si kwamba nakwambia ndio nimeshinda kesi nimekwenda mahakamani.
Okay.
No. Nasema kama kweli hilo swala lipo, kesi si nimeshinda mimi? Kama nimeshinda, sinabidi mimi nimtume court broker wa nani, court server wa mahakama ndio awapelekee wale. Je, wao hizo karatasi wamezipata wapi?
Kwa hiyo
Wameseviwa na nani? Wananipaka matope bwana, haipendezi.
Kwa hiyo
Muda utafika, dakika atafika, Itafika, nitaongea na waandishi wa habari itakapofika.
Kwa hiyo Juma Ali Magoma, unachokieleza hapa hivi sasa kupitia Wasafi FM kwamba wewe haujafungua kesi dhidi ya uongozi wa Young Africans chini ya Rais Engineer Hersi Said.
Siwezi kulizungumzia, sijafungua kesi. Hebu itizameni hiyo kesi. Kuna jina la engineer hiyo karatasi inayotambaa. Kuna jina la engineer Said hapo.
No, uongozi wa Young Africans.
Ndo maana nikasema chukueni hiyo nakala, hebu iangalieni, kuna uongozi hapo umeshtakiwa mahakamani. Nyinyi waandishi wa habari, hizo nakala mnazo. Kuna jina la engineer Hersi hapo.
Kuna kesi ambayo kafungua.
Mzee Magoma, hebu tuambie labda kuna kesi ambayo ulifungua mahakamani na ndio ambayo imepelekea hii hali ambayo imejitokeza kwa hivi sasa. Labda tuambie tu
Mimi nimefungua kesi kwa washtaki wadhamini, sijamshtaki engineer Hersi.
Wadhamini ambao ni wapi?
wadhamini ambao ni wapi?
Sasa hilo swala
Wadhamini ambao ni wapi?
wadhamini wa Yanga
Ambao ni
kwa katiba ile iliyofanywa mageuzi, sawa eh? Na nimeshinda kesi toka mwaka jana.
ndio.
Sasa huo mwaka mzima, kwa nini mimi siwape wale? Kwa nini leo ikiwa katika mitandao kwamba mimi nimemuondoa engineer Hersi? Kuna jina la engineer Hersi humo? Kwa nini watu wanatafuta? Sawa, mimi nimezoea, kwa sababu kwangu mimi vitu vya kisheria ndio ninavyopambana nazo kila siku.
Kwa hiyo kwa hili ambalo linaendelea, wewe hauhusiki kwa namna moja ama nyingine.
Sina ubabu. Haiwagusi, sio yao.
Kwa hiyo kuweka sawa ni kwamba tatizo lake liko kwenye katiba au tatizo lake liko kwenye swala la wadhamini na waliokuwa wadhamini ambao wanazungumzia kwa wakati huo, is it kuweka clear ni GSM ama?
Sijakupata vizuri, naona uko mbali sana hapo.
Swali langu ni kwamba kutaka kuiweka hii sawa ni kwamba shida yako iko kwenye katiba mpya ambayo imefanyiwa mabadiliko na waliokuwa wadhamini wa klabu ya Yanga, si ndio?
Hili ndio nahangaika nalo kwamba katiba kweli imetubagua wanachama.
Mhm.
Kwa sababu hakuna mbora katika Yanga, wote sisi ni bora. Sasa ukisema watano washiriki, 95 wasishiriki, alafu 95 unawataka wakalipie ada benki, unawaita ni wanachama. Wale ni wanachama kweli? Wale ni wapenzi.
Kwa hiyo
Ushawatoa wanachama wao, kwa sababu haki ya mwanachama ni kuchagua, kuchaguliwa, sawa bwana, na kupiga kura, kushiriki katika mikutano yote.
Labda pia tujaribu kuliweka sawa, au watano wanaoshiriki kupitia hayo matawi wanapatikanaje?
Je, ni kupatikana wanapatikana kutokana na hiyo katiba ambayo yao hii mpya, ni kwamba inazungumza kwamba mwenyekiti, makamu, katibu na wajumbe wawili wa tawi.
Watawi ambao nao wanachaguliwa na hao wanachama kutokea kwenye tawi husika, sio?
Wanachama wanateua, wanawateua,
Kwa hiyo wale ni wawakilishi wa wanachama kutoka kwenye tawi husika.
ndio maana yake
Okay, kwa hiyo tatizo lako liko kwenye wale wengine 95 ambao wameteua watano kuongoza tawi kushiriki kwenye kuwawakilisha wale 95 kwenye mkutano mkuu.
kutoa maamuzi, kwa sababu mkutano wa Yanga wewe mwenyewe, mimi nadhani wewe si mzoefu bila miaka unanifahamu,
Sasa
Lakini mzee
na mkutano wa Yanga tunafahamu.
Mzee Magoma, kama wale watano wanaoshiriki kwenye huo mkutano wameteuliwa na hao watu 95 kuwa viongozi wa tawi, sio kwamba hawa watu 95 wana imani na wale watu watano ambao wameteua kuwa viongozi wa tawi?
Mkutano wa Yanga ni muono wao wao, kwa sababu mimi huwa simlazimishi mtu katika muono. Kwangu mimi nasema kwamba katiba sio halali.
Okay, sawa. Na labda kwa kuliweka pia sawa, wewe ni mwanachama kupitia tawi lipi?
Na tawi nshama Magomeni Makuti,
Magomeni Makuti. Katika tawi ambalo ulikuwa umehama kutokea Magomeni Makuti, sasa umehamia tawi gani?
sina tawi mimi sasa hivi.
Okay, na nini kilipelekea labda kuhama kutoka kwenye tawi la Magomeni Makuti, na labda katika wakati ukiwa kama mwanachama kupitia tawi la Magomeni Makuti ulikuwa miongoni mwa wale watano ambao wanawakilisha wengine 95 au ulikuwa miongoni mwa wale 95 ambao wanawakilishwa na watu watano?
Mimi nilikuwa mmoja wa wanachama 100 wa tawi, kwa katika hao watano wala kutoka, kwa sababu sijawahi kuitumikia hii katiba mpya.
Sijawahi kuitumikia.
Aha, okay, sawa. Na pengine kwa kuliweka clear zaidi kwenye swala la hii kesi ambayo nasema ulikuwa umefungua, ni ilikuwa dhidi ya wadhamini wa klabu ya Young Africans ambao kwa wakati huo inawezekana ikawa ni GSM,
Ndio hao ndio walikuwa kwa kipindi hicho ndio wadhamini halali wa Young Africans Sports Club.
na kama walikuwa
Na mabadiliko haya yanafanyika, sisi tulikuwa tushagundua kuna kasoro na katiba.
Okay.
Na siku tulioitishiwa mkutano pale nani hapo ukumbi wa Yemen, sawa bwana? Nadhani mimi nilinyanyua kidole, nilitaka kulizungumzia hili, lakini watu hawakutaka kunielewa. Sikupewa maiki. Sawa bwana? Lakini mimi nilikuwa nishaliona kwamba katiba na kwanza katika memorandum zile zilikuwa zimegaiwa pale za katiba vile vitabu, mkutano ule umekuja, viongozi wanaomba ridhaa ya wanachama wote kwa pamoja, tumeafiki ndio. Sawa, nisikize vizuri sasa.
Sawa.
Wote tumeafiki kwamba ni ndio
Mabadiliko ya katiba yafanyike.
yafanyike. Je, unapokwenda kubadilisha katiba kinachofuata ni nini? Mtangazaji, au unataka nikueleze hivi?
Tunakusikiliza.
Kinachofuata pale ni kuitisha tena mkutano wa wanachama, kuwapa wanachama katiba yao waipitie, sio matawi.
Sawa.
Wanachama wakae waipitie, hiki kipengele kizuri, hiki hapa kibaya.
Matawi yanaundwa, matawi mzee Magoma, matawi yanaundwa na nani?
Matawi mambo ya wanachama, lakini hayana maamuzi kikatiba.
Okay, matawi baada ya kupitisha makubaliano ya maboresho ya katiba, kinachofuata ni kuita wanachama waipitie katiba yao, sio?
Ndio maana yake utakiwa uitishe mkutano mwingine,
Na kilichofanyika ni kurudisha katiba kwenye matawi ambayo matawi yao yanaundwa na wanachama, ni sawa?
haikurudishwa kwenye katiba, kwenye matawi tena. Sawa?
Okay.
Ilivyotoka katika mkutano, tumekubali mabadiliko yale, wale wakaenda kubadilisha katiba, wakaipeleka moja kwa moja msajili kwenda kusajiliwa.
Sawa.
Haikurudi kwa wanachama,
Kwa haikurudi kwenye matawi.
haikurudi kwa wanachama wa Yanga. Wanachama, yani wanachama ndio wenye maamuzi, sio matawi, kwa katiba ile ambayo walioingilia wale kutaka kubadilisha.
Sasa kuna sehemu kidogo tuwekane sawa. Katiba ilirudi kwa matawi ama haikurudi? Au ilienda kusajiliwa moja kwa moja bila kurudi kwa matawi wala kwa wanachama?
Yani katiba haikurudi kwa wanachama, yani kwenye mkutano au kuitishwa mkutano mkuu tena wanachama,
Haikurudi kwa okay, haukuitishwa mkutano mkuu wa wanachama, lakini je, katiba ilirudi kwa matawi au haikurudi? Hapo ndo tunataka tuweke sawa.
haikurudi, imepelekwa moja kwa moja serikalini kwenda kusajiliwa, hapo ndo ikaletwa kwenye matawi kwamba tayari ishapitishwa, baraka tumepata serikalini, imegongwa mihuri nini kila kitu.
Okay.
Ndivyo walivyofanya wale.
Na
Mimi nikaanza kupinga,
ilivyorudi kwenye matawi, tunakubaliana kwamba matawi yanaundwa na wanachama, sio?
ndio maana yake
Na baada ya kwenda kusajiliwa na kurudishwa kwenye matawi, matawi yalikuwa hayana haki ya kuzungumza chochote au ikiwemo na kupinga hiyo katiba pia, kwa sababu matawi yanaundwa na wanachama.
kikatiba matawi hayana uwezo kupitisha kitu cha aina yoyote zaidi ya mkutano mkuu wa wanachama.
Okay. Sawa.
Mkutano mkuu haukuitishwa tena, imekwenda kusajiliwa kule, imetoka baraka. Mimi nikauliza aliyoipitisha nani? Mbona tukuletewa marejeo, mrejeo wa katiba tujue kuna vipengele gani na gani ambavyo vimerekebishwa. Ushaelewa?
Ndio.
Tunakwenda katika mfumo wa uwekezaji, ni mfumo wa soko la hisa, si ndio?
Sawa.
Tulihitaji sisi lazima katika katiba ile mwenyekiti awepo, kwa sababu mwenyekiti ndio mlinzi wa katiba akiwabeba wanachama wake. Yaani sisi tunachotaka kukiuliza, tunamuuliza mwenyekiti wetu, bwana, mbona hapa pako hivi? Yanga haina mwenyekiti, Yanga ina rais tu moja kwa moja. Rais anaingia pande zote mbili, yule anaingia kwa tajiri, anaingia na klabu. Umeelewa? Lolote linalofanyika pale linakuwa liko sawa tu, hawezi kumpinga tajiri yake kwa sababu yeye ndo alomtoa aje huku Yanga.
Awali ulikuwa unazungumza kwamba hauna tatizo na rais wa club, lakini
Sina tatizo naye,
kadri maelezo yako yanavyokwenda ni indirectly katika njia moja au nyingine ndicho ambacho unakipinga.
sina tatizo naye, kiongozi mzuri.
Lakini maelezo yako
Taratibu tu za kisheria kashindwa kuzifuata. Basi kaweka ubaguzi, mwanachama huyu bora, mwanachama huyu sio bora.
okay, kwenye
Hiyo mimi ndo nalikataa. Tuingie wote kwenye mkutano, tushiriki wote kupiga kura, tushiriki na sisi tukitaka kuchukua fomu za kuchaguliwa tuchukue. Ni haki yangu ya msingi mwanachama. Sasa ukinizuia katika haki yangu mimi, ukiniambia wewe kaa huko nyumbani, hawa watano ndio watakuwakilisha wewe, hawa ndio watakuwa viongozi wa Yanga, hawa ndio watakuwa, haiwezekani.
Na mara ya mwisho ni muda gani tangu umejitoa kutoka kwenye tawi la Makuti, Magomeni Makuti?
Kitu hatuingii na miaka kama 4 hivi
Una miaka kama takriban 4.
4
Kama hauko kwenye tawi, wewe ni mwanachama bado wa club kupitia namna gani?
nimejitoa kwenye tawi kuingia baada ya kuingia mfumo huu ambao mfumo mimi siukubali wa kubagua. Kujitoa kwenye tawi kwa kipindi cha katiba ile. Ile katiba mimi ni katibu mkuu wa tawi lile.
Sawa, maana yangu tafsiri, maana yangu halisi ni kwamba wewe kwa sasa ni mwanachama uliye hai ndani ya club.
Eh?
Maana yani swali langu ni kwamba kwa sasa wewe ni mwanachama hai wa club ama sio?
Usiniulize hilo bwana, mimi mwanachama wa Yanga Afrika na hakuna mtu wa kunitoa ndani ya Yanga. Sioni sasa hivi hela yangu ya kulipia kadi nende nikalipe wapi, na siwezi kwenda kuchukua kadi ya posta ya benki ya CRDB ya kuchukulia hela ndio iwe kadi yangu mimi. Inakwenda vile kwa mifumo maalum, tukikaa tukizungumza tunakubaliana.
Mambo yamekuwa mengi zaidi hasa mara baada ya kuzuka taharuki kubwa kwa upande wa wananchi Young Africans mara baada ya hapo jana kusambaa kwa taarifa ikihusisha mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam ambayo iliamuru uongozi wa klabu ya Yanga ukiongozwa na rais wake Injinia Hersi Said kuachia ngazi kwa sababu katiba halali ya Yanga ya mwaka 1968 ambayo ilifanyiwa marekebisho mwaka 2011 haitambui uwepo wao. Uamuzi huu wa mahakama umekuja baada ya kundi la wanachama wa Yanga wakiongozwa na Juma Magoma na Geoffrey Mwaipopo kushinda kesi walioifungua mahakamani mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mwezi Agasti mwaka jana, wakipinga katiba ya mwaka 2010 ambayo iliwaweka madarakani bodi ya wadhamini ya Yanga na uongozi mzima chini ya Rais Injinia Hersi Said. Wanachama hao katika madai yao walieleza mahakama kuwa wanaitambua katiba ya mwaka 1968 ambayo ilifanyiwa mabadiliko mwaka 2011 na sio vinginevyo. Mahakama baada ya kusikiliza pande zote amewapa ushindi wanachama hao kufuatia kujiridhisha kwamba katiba ya Yanga Sports Club ya mwaka 2010 haitambuliki kisheria na haipo kwenye rekodi za RITA, na katiba pekee inayotambulika ni ya mwaka 1968 ambayo ilifanyiwa mabadiliko mwaka 2011. Na baadhi tu ya sehemu ya hukumu ya mahakama imeeleza kwamba bodi ya wadhamini ya Yanga Sports Club ambayo ipo madarakani kwa sasa kwa mujibu wa katiba ya mwaka 2010 haina uwezo wa kutawala na kuendesha mambo ya Yanga. Matumizi na miamala yote iliyofanywa na viongozi wa Yanga Sports Club chini ya bodi ya wadhamini ya katiba ya mwaka 2010 ni batili. Bodi ya wadhamini ya Yanga Sports Club kwa mujibu wa katiba 1968 iliyofanyiwa mabadiliko 2011 inatakiwa kuitisha mkutano wa wanachama wa Yanga kwa ajili ya kuchagua wajumbe wapya na bodi ya wadhamini wa klabu hiyo. Aidha, wanachama walioshinda kesi dhidi ya bodi ya wadhamini ya Yanga wameutaka uongozi wa sasa wa klabu hiyo chini ya Rais Injinia Hersi Said kuachia madaraka, huku wakitakiwa kuwasilisha mapato na matumizi kwa kipindi chote walichotawala kinyume na sheria. Rais Injinia Hersi Said akishindwa kutoa taarifa mapato na matumizi kama alivyoamrishwa atashtakiwa kwa mujibu wa sheria. Hii ndio baadhi tu ya taarifa ambazo zilitolewa na hukumu katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mara baada ya kesi kupelekewa na wanachama wa Young Africans. Lakini taarifa itatoka leo hii. Young Africans wamesema mishale ya saa 8 mchana watakuwa na kikao na waandishi wa habari, hivyo tunangoja kuona nini hasa Kitaenda kutokea kwa upande wa Young Africans? Maoni yako ni muhimu kubwa zaidi, pia usiache.